Mwaka 1993 mwezi Machi, mpiga picha maarufu wa Afrika Kusini, photojournalist Kevin Carter alitembelea nchi ya Sudan kwa ajili ya kupiga picha za habari kuhusiana na balaa la njaa lililoikabili nchi hiyo. Ni kipindi ambacho nchi ya Sudan ilikumbwa kwa balaa kubwa sana la njaa, hali iliyopelekea watu wengi kufa na njaa na wengine wakihangaika kuokoa uhai wao kwa kula magome ya miti, nyasi na mizizi. Ni kipindi kibaya sana katika historia ya Sudan kwa sababu jumuiya ya kimataifa ilisita kupeleka msaada wa chakula kutokana na hali mbaya ya kisiasa iliyokuwepo Sudan, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Japo baadaye Umoja wa Mataifa UN ulikubali kupeleka msaada wa chakula, lakini watu wengi walikuwa wameshapoteza maisha kutokana na njaa. Ni kipindi hiki ndipo Kevin Carter alienda nchini Sudan akifuatana na mwandishi mwenzie wa Kireno Joao Silva kuripoti juu ya njaa iliyoikumba nchi hiyo. Katika kutelekeza wajibu wake wa kikazi, Kevin alifanikiwa kupiga picha ya mtoto mmoja mdogo aliyeshindwa kuendelea na safari ya kuwafata walezi wake waliokuwa wameenda kupokea chakula cha msaada kutoka UN. Mtoto huyo alipewa jina la Ken. Ndege za UN zilikuwa zikidondosha msaada wa chakula kwa wanakijiji wa eneo hilo. Wazazi wa Ken walifariki kwa njaa na yeye kulelewa na jamaa wa karibu. Siku hiyo, walezi wa Ken walienda kuokota chakula cha msaada kilichokuwa kikidondoshwa na ndege za UN. Ken alijaribu kuwafuata walezi wake, lakini alishindwa kuendelea na safari katikati ya pori kutokana na uchovu, njaa kali, kiu na mwili kukosa nguvu. Akiwa peke yake polini, alianguka. Akajaribu kuficha kichwa chake ardhini kutokana na jua kali lililokuwa likiwaka zaidi ya nyuzi joto 40 centigrade. Hapakuwa na mti wa kujikinga, maana miti ilikauka kwa ukame, mingine watu walikula magome wakiwa katika jitihada za kujiokoa na njaa. Ken hakujua kuwa nyuma yake kulikuwa na ndege aina ya tai ambaye hula mizoga na alikuwa akimnyemelea akiwa pale chini. Alivamiwa na ndege huyo ambaye alimdonoa sehemu ya utosi na kumuua kabla ya kuanza kula nyama yake kwa kudonoa kama adonoavyo mizoga. Wakati ndege huyo akimkaribia Ken, mwandishi wa habari Kevin Carter alikuwa na kamera yake akipiga picha. Baadaye akachukuliwa na ndege za UN na kumwacha mtoto huyo akiliwa na tai bila msaada wowote ule. Picha hiyo ilichapishwa kwenye gazeti la New York Times tarehe 26 Machi mwaka 1993 na kuibua mjadala mkubwa juu ya maadili ya taaluma ya upigaji picha za habari, Ethic of Photojournalism. Wengi walilaumu kitendo cha Kevin Carter kupiga picha na kuacha kuokoa maisha ya mtoto yule. Katika utelezi wake, Carter alisema hakujua kama tai yule angemshambulia Ken. Aliongeza kuwa alisubiri kwa muda wa dakika 20 kuona kama tai yule angerusha mbawa zake kumsogelea Ken. Alipoona tai huyo amsogelei mtoto huyo, aliamua kuondoka kwa ndege maalum za UN zilizokuwa zikitoa msaada eneo hilo na kumwacha mtoto Ken peke yake. Lakini baadaye akaambiwa kuwa mtoto huyo alidonolewa na tai hadi kufa. Taarifa nyingine zinadai kuwa Carter alikuwa akitekeleza kazi aliyopewa na mwajiri wake kwamba akifika Sudan afanye kazi moja tu ya kupiga picha, na alizuiliwa kufanya kazi ya uokoaji kwa sababu hakwenda Sudan kwa kazi hiyo. Pamoja na hayo yote, Carter alitunukiwa tuzo kwa picha hii mnamo mwezi Aprili mwaka 1994 kwenye tuzo maarufu za Pulitzer. Picha hii ilipewa tuzo ya kuwa picha bora ya makala Future Photograph. Lakini Carter hakufurahia tuzo hiyo kutokana na kukosa utu ambao ulipelekea kifo cha mtoto Ken. Aliishi maisha ya masononeko na kujilaumu kila mara kwa kushindwa kuokoa maisha ya mtoto yule. Aliomba radhi kwa kusema, "Kwa kweli, naomba msamaha kwa kutomuondoa mtoto huyo katika mazingira ya hatari."
Tarehe 27 mwezi Juni mwaka 1994, miezi minne tu baada ya kupokea tuzo, Kevin Carter aliamua kujiua kwa sumu kutokana na msongo wa mawazo uliosababishwa na historia ya Sudan ya kifo cha mtoto Ken. Kevin Carter alilipwa fedha nyingi sana na gazeti la New York Times kwa picha ile. Hali kadhalika alipewa tuzo ya heshima kwa upigaji picha bora, lakini baadaye akaona vyote havina thamani kwa kitendo alichokifanya kwa kukosa utu. Kabla ya kujiua, Carter aliandika ujumbe kwenye kipande cha karatasi akisema, "Maumivu ya moyo yanazidi furaha ya fedha. Najisikia vibaya sana, kumbukumbu za mauaji, njaa na mateso ya mtoto Ken zinanijia kila mara. Naenda kumfuata na kumwomba msamaha kama nitapata baada ya kufanya hivyo." Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Memorata TV kwa historia nyingi sana.